Naam, mfuatiliaji wa Snadareal- Tv, tukiwa bado tuko hapa Aqua Vitae Resort. Nipo na mchekeshaji maarufu sana katika mkoa wa Singida. Atajitambulisha majina yake, lakini pia atatuambia kwa nini ni Singida Comedy Show. Karibu sana. Mambo vipi?
Safi. Mambo vipi mzee?
Salama kabisa. Za mitikasi?
Mitikasi safi, tunapiga miguu yote kushoto na kulia.
Labda sherehe imeendaje ya siku ya Christmas jana?
Sherehe ilikuwa nzuri, hapakuwa na mambo mengi. Watu wamejichimbia kwenye machimbo yao, waliokuwa wamebaki nyumbani wamebaki, waliokula chakula cha kushiba wameshiba, waliokosa mialiko wapo pia.
Kwamba kuna ule msemo kwamba kama haukutualika kwenye sikukuu ya Eid, basi jana ilikuwa ni siku ya kula kwa kodi. Labda wewe ulipewa kodi gani jana?
Mimi Mkristo, sikuwa na kodi.
Na labda uliwapatia kodi wenzako au kuwapatia kodi?
Mimi kodi ilikuwa ndogo tu, wamtaje ambaye alikuwa anamiliki zizi la ng'ombe ambapo Yesu alitaja.
Labda shukrani sana mfuatiliaji wa Snadareal- TV, hebu tuambie jina lako la usanii.
Mimi naitwa Robertinho.
Okay.
Robertinho. Yes, na hilo ndio jina langu la kisanii.
Okay, asante. Ukiwa katika mkoa wa Singida leo hii kuna Singida Comedy Show inafanyika hapa katika ukumbi wa Aqua Vitae Resort. Una yapi ya kujivunia?
Of course, mi nina mengi sana ya kujivunia, lakini kubwa zaidi ni kwamba hii platform imekuja kwa ajili ya kugundua vipaji vya watu wengi sana. Inawezekana sio mimi, ile ikawa watu wengine, lakini pia inawezekana ikawa mimi, kwa sababu mwisho siku ukiachana na Cheka Plus, Cheka Tu, watu baki ambao wenyewe wako located Dar es Salaam sana sana, lakini wakija mkoani ni mara moja. Hii imeanzishwa mkoa wa Singida. Maana yake ni kwamba watu kutokea Singida lazima hata kama hawatakuwa wengi kiasi hicho, watapatikana vijana ambao pia wataanza kuwa na fan base kubwa katika mambo ya uchekeshaji, kwa sababu ukiangalia Singida Comedy, ukiachana tu na watu wa Singida, imealika pia wachekeshaji wakubwa A-list kutoka Dar es Salaam na maeneo mengine. Nazungumzia mtu kama Oscar Nyerere, ni legendi, anajua kabisa hii ni talent. Namzungumzia Braza K Mobimba, toka miaka ya nyuma watu wanamsikia, lakini leo yupo Singida. Unamzungumzia mtu kama Konkala, muongo wa taifa, yupo hapa Singida. Unamzungumzia Juma Jicho, yuko hapa Singida. So kwangu mimi ni washikaji ambao wakiwepo hapa, sisi makomedian wa Singida baada ya show tunaweza kushare nao vitu vingi. Inawezekana kwa maana ya kujirekebisha katika sanaa ya uchekeshaji. Ukiachana na hiyo, labda pengine tunaweza tukabadilishana namba, mawazo. Baada ya hapo unaweza kashangaa unapokea simu bana, sikia, tunaenda Arusha, ila tunatamani performance yako, uje ufanye performance Arusha. Kwa hiyo ni sehemu ya watu kusogea, si ndio?
Okay, asante. Lakini Robertinho, Singida hivi vitu tukuvizoea, ni kama vimekuja hivi karibuni. Tunaona Singida inachangamka katika tasnia hii ya comedy. Labda ni vitu gani ambavyo vimewafanya vijana wengi kuvutiwa zaidi katika mkoa wa Singida na hii tasnia?
Ya, mimi nafikiri ni comedy yenyewe kuwa na nguvu. Unajua zamani comedy ilikuwa inafanyika, lakini wafuatiliaji walikuwepo, lakini sio wa kiwango kile. Kwa sasa content creator, watu wanaofanya stand up comedy na mtu yote ambaye anajihusisha na masuala ya uchekeshaji wanatajwa kuwa ni watu ambao wanapata mafanikio kwa muda mfupi kutokana na kazi zao kuziuza kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mfano umemuuliza Juma hapa mafanikio yake labda pengine ya mwaka 2025, amekwambia anamiliki gari. Yaani tofauti na hapo, kama Juma angekuwa anafanya kazi nyingine, inawezekana pengine ingemchukua muda mrefu kumiliki gari. Maanake kiufupi ni kwamba comedy inalipa kama utakaa kwenye mfumo wake.
Okay.
Yes, kwa hiyo inawezekana hata watu wa Singida wameona yes, ni fursa. Kama watu wana uwezo wa kujenga kupitia comedy, kama watu wana uwezo wa kununua magari kupitia comedy, mimi kama nina uwezo wa kutengeneza content, kwa nini nisiingie nikajaribu? Inawezekana nikajaribu leo, kesho, kesho kutwa, kwa sababu ni issue ya gradual change pia, kwa sababu unaweza ukafanya. Kwa mfano mimi nilifanya iliyopita, Nilikuwa na mapokeo lakini sio makubwa kihivyo. Leo tena nimejipanga, inawezekana leo nikawa moja kati ya watu ambao watafanya vizuri. Mbona mtangazaji unacheka?
Nimefurahi.
Na kuchekesha.
Unanichekesha tayari.
Maneno yangu ya kuchekesha.
Tayari umeshanifurahisha, umenichekesha. Okay, tuendelee.
Sawa. Kwa hiyo kiufupi ndio hivyo. Kwa hiyo tunatamani tusogee na sisi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupitia comedy kwa sababu inalipa pia.
Okay, asante. Lakini ukiachana na hayo uliyoyazungumzia kwa upana wake, sasa turejee sasa mchango wa sayansi na teknolojia plus social media katika kuinua tasnia ya comedy ni upi?
Ya, mkubwa kama ambavyo nimesema, watu leo wanafanya content zinaenda viral. Mfano inawezekana ikaenda viral TikTok. TikTok wanalipa content. Haya, leo hii mtu anafanya content anapeleka YouTube. YouTube inalipa, peleka Instagram, Instagram inalipa. Mtu kwa mwezi inawezekana akakusanya hadi dola 300, 400, 500. Ukijaribu kuconvert ni hela nyingi ambazo kwa kikawaida kwa mwezi kuna watu wanaofanya kazi hizo official kabisa za ofisini hawaokoti hiyo hela. Kwa hiyo mchango wa sayansi na teknolojia pamoja na digital platforms uko moja kwa moja kutokana na mafanikio ambayo wasanii wanayapata kupitia comedy. Yes, kama ambavyo nimesema, yani ni YouTube wanalipa, Instagram wanalipa. Ukiachana na hiyo pia kuna endorsement ambazo wasanii wanaingia. Mfano ikitokea, mimi nikwambia ukweli, mtangazaji, ikitokea mimi Robertinho leo nimetrend, yani nimetrend kwa namna yoyote ile kupitia comedy, mtanitafuta. Tena kama nyie SNADAREAL mtakuwa wa kwanza. Mtanitafuta tena. Ukiachana na nyie, hata hawa wako vitaa watanitafuta na maeneo mengine. Lengo ni kwamba kwa sababu mimi sinafuatiliwa na watu wengi. Kama nafuatiliwa na watu wengi, maana kitu chao nikikisema mimi kinaenda, ndicho ambacho kinafanyika. Ukiachana mbali kabisa na ukiacha mbali sana na mambo ya kulipa mtandaoni na nini, lakini pia endorsement zinawalipa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndio tunaelekea huko sasa.
Okay.
Huko.
Asante sana. Lakini tangu umeingia katika tasnia hii ya uchekeshaji katika mkoa wa Singida tumekuwa tukikuona na una washabiki wengi sana. Ni ipi changamoto yako ambayo umewahi kukabiliana nayo kwa mara ya kwanza ulipoingia katika tasnia hii ya kuchekesha?
Ya, changamoto kubwa ukiachana na confidence ambayo mimi ninayo kutokana na kazi yangu ya mkono wa kushoto ninayoifanya, amini ya mkono wa kulia. Mi confidence sio issue kwangu. Ninayo. Sasa nikasimama mbele ya watu hata mia ngapi kule fresh, hamna shida, lakini shida inayokuja siku ya kwanza wakati unapanda kwenye jukwaa, unakutana na watu ambao hawajawahi kukuona ukifanya kitu hicho before. Maana yake ni kwamba wanajaji uwezo wako pia, lakini pia wana huyu wa wapi? Mbona hatujawahi kumuona akifanya mambo? Au amekuja kupoteza muda. Kwa hiyo anawezekana ukawa na content kali kabisa safi, lakini kwa sababu watu hawakufahamu na hawajawahi kukuzingatia, wakaona kama mbona kawaida. Lakini anaweza katokea comedian mwingine ambaye tayari ana jina na akafanya comedy ya kawaida sana, bado akaondoka na kijiji. Kwa hiyo kuna utofauti hapo. Mimi kwa mara ya kwanza wakati napanda kwenye stage nilifanya kwa kiasi changu, na bahati nzuri Juma Jicho na kina Konkala ile walikuwepo. Baada ya mimi kuperform, Juma Jicho aliniita akaniambia, bro, una kitu kikubwa sana, ongeza kidogo. Kwa hiyo ni maneno ambayo yalinipa nguvu, ni maneno ambayo yalinipa kwenye kuendelea kupambana zaidi. Sikuwa disappointed kwa sababu ni wanafanya, wanaona washasimama kwenye majukwaa makubwa. Maanake kama msanii kafanya kitu, maanake kuna namna yeye amekiona. Kama ingekuwa kawaida sana, nafikiri hata yeye kwa namna moja ama nyingine asingevutiwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kwa mara ya kwanza kwenye kitu chochote kile, ukiachana na uchekeshaji, changamoto huwaga ni nyingi. Mfano mimi nimesema changamoto yangu ya kwanza ilikuwa watu wakusepa na mimi Kijiji.
na kijiji. Hakuwachekesha tuseme.
Niliwachekesha, yani unajua Mmoja mmoja. Kwa hiyo kama unakaa hapo unasema, "Ah, bro bana ondoka. Bro bana," yaani unatamani ushuke kwenye stage uondoke, lakini mwisho wa siku mapambano yanaendelea. Inawezekana kama sio siku ile, inawezekana ikawa ni leo. God bless. Leo inawezekana tukasogea pahali, kwa sababu the way ambavyo nimejiandaa mimi hapa, unajua tena leo komedi ya leo itakuwa ngumu zaidi. Kwa sababu gani? Komedi ya leo itakuwa ngumu sana kwa sababu gani? Unaenda kumchekesha mtu ambaye anajua baada ya wiki moja mbele anaenda kulipia ada watoto watano, alafu huyo mtu atakiwa alipe miezi 6 kodi mwezi wa kwanza huo unauzungumzia, alafu kute za chini chini kaachwa.
Sawa. Ai.
Sasa unamchekeshaje mtu hivyo? Kwa hiyo niombe radhi moja kwa moja, ukiona hawajacheka ujue kinachoendelea ni kile kile cha mwaka.
Januari
Januari ni ngumu. Unamchekesha mtu anayeelekea kwenye Januari, lazima hata kama ingekuwa wewe mtangazaji, sio kitu cha kawaida hicho.
Okay, asante sana. Kwa kuhitimisha sasa, Labda wakazi wa mkoa wa Singida watarajie nini kuona kutoka kwenu nyinyi upcoming comedians sasa, kwa kuhitimisha kwa kifupi?
Naam. Yeah, of course wategemee kuona makubwa na mazito, kwa sababu kila siku tunajifunza, kila siku tunapambana kutengeneza vitu vipya. Yeah, kwa hiyo kiufupi sana wategemee kuona makubwa, na ili waone makubwa zaidi lazima pia watuamini sisi vijana wao wa nyumbani. Of course wapo wasanii wakubwa ambao wana uwezo kufanya makubwa na wakacheka, lakini lazima watuamini vijana wao wa nyumbani. Tuna kitu tunaweza, kama tunaweza kupanda kwenye stage, tumetengeneza content sisi wenyewe hatujasaidiwa, maanake tuna kitu. So to me wategemee makubwa zaidi. Tofauti na hapo pia tuendelee kutushika mkono, hata kama ikitokea tumewa disappoint siku ya leo, basi tuna nafasi nyingine, watuamini tu.
Watuamini.
Leo usipocheka leo bwana, utacheka hata kesho. Shida iko wapi?
Asante sana, karibu tena.
Mimi nakushukuru sana bana.
Okay.